Na mtazamaji, kulingana na habari ambazo tunaendelea kuzipokea wakati wote kuanzia sasa hivi, Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa anaapishwa na jeshi huko Dodoma, na inaaminika kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye ataruhusiwa kuingia pale mahali ambapo Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa anaapishwa, tofauti na sherehe zingine za kuapishwa ambazo tumekuwa tukishuhudia Afrika. Kama hapa Kenya, wakati William Ruto alikuwa anaapishwa, uliona Wakenya wote walikuwa wanaruhusiwa kuweza kuingia pale, lakini siku ya leo Mama Samia Suluhu Hassan akiapishwa, hakuna Mtanzania ambaye anaruhusiwa kuweza kuingia pale kutokana na maandamano ambayo yanaendelea kutoka siku ambayo kura ziliweza kupigwa. Hii inakuonesha wazi kwamba, mtazamaji wangu, Tanzania kura ambazo zilipigwa pale ilikuwa ni uchaguzi ambao haukuwa wa huru na haki, na ndio maana unaona baadhi ya Wake Tanzania wanaona kwamba mtazamaji wangu, bado hawajaamini kwamba Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kupita, kwa sababu uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi ambao hauna uhuru kabisa, kwa sababu ukiangalia opposition wote walikuwa wameweza kushikwa na kuwekwa ndani. Kwa hivyo Mama Samia alikuwa anashindana na yeye mwenyewe, na hata ndio maana nimekuambia nimeshangaa sana kuona William Samoei Ruto amempongeza Mama Samia Suluhu Hassan, mtazamaji wangu, kwa sababu kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan inamaanisha kwamba unaunga mkono chochote ambacho kiliendelea Tanzania, unaunga mkono uchaguzi ambao uliendelea, unaunga mkono kile ambacho kinaendelea Tanzania, na ni jambo ambalo limemrudisha nyuma sana Rais William Samoei Ruto, na hata nadhani kwamba marais wengine wa Afrika na dunia yote kwa ujumla wameona na wataendelea kumuona William Samoei Ruto tofauti na vile walikuwa wanamuona. So mtazamaji wangu, jana nilikuambia kwamba jeshi la msemaji wa polisi alisema kwamba kuna watu ambao wanatoka nchi jirani ambao ndio wanaleta furugu Tanzania, hata sio wa Tanzania. Watu wengi ambao wanaleta furugu Tanzania ni watu wa kutoka nje.
Jeshi la Polisi Tanzania limepata taarifa za watu ambao sio raia wa Tanzania kuwa wameingia nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia ya kufanya uhalifu ikiwepo vurugu. Watu hao wanajifanya kuwa wanafanya shughuli mbalimbali ikiwepo bodaboda. Taarifa zinasema watu hao wapo katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Songwe na mikoa mingineyo. Wakati jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia ili kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria, mwananchi yoyote ambaye amempangisha au anaishi na raia yoyote wa kigeni asiyefahamika na anafanya shughuli gani na mienendo yake ni ya kutia mashaka, atoe taarifa haraka sana kwa viongozi wa serikali za mitaa, wakuu wa vituo vya polisi, wakuu wa polisi wa wilaya, makamanda wa polisi mikoa, au atoe taarifa kwa kupiga simu kupitia namba 0699 998899. Asipotoa taarifa na watu hao wakikutwa nyumbani kwake au kwenye biashara yake, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Jeshi la Polisi linaendelea kuwahakikishia wananchi kuwa kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa salama na lenye amani.
So mtazamaji, huyo ni msemaji wa polisi huko Tanzania ambaye anasema kwamba baadhi ya watu ambao wanaleta furugu huko sio wa Tanzania, wengi ni watu ambao wametoka nje ya Tanzania ndio wanaleta furugu huko Tanzania. Mtazamaji wangu, nimeona watu wengi sana hawajaweza kukubaliana na hayo maneno yake huyo msemaji wa polisi, lakini ningependa pia hapo chini katika sehemu ya comment section uniambie unasema namna gani kutokana na hiyo statement ya mkuu wa polisi huko Tanzania akisema kwamba kuna watu ambao sio wa Tanzania ndio wanaendeleza furugu huko Tanzania, mtazamaji wangu. So tukiendelea mbale, mtazamaji wangu, ilikuwa inasemekana kwamba William Samoei Ruto atahudhuria hiyo swearing in ceremony yake Mama Samia Suluhu Hassan huko Tanzania, na nadhani kwamba anaweza kosa kuhudhuria, na ndio maana imemlazimu aweze kuandika kupitia mkurasa wake wa kijamii wa X pamoja na Facebook kwamba amempongeza Mama Samia Suluhu Hassan ili hata asipoenda kwa swearing in ceremony yake basi aseme kwamba niliweza kukupongeza. Unajua, nadhani kwamba if I'm not wrong, William Ruto ndio rais pekee wa Afrika ambaye kufikia sasa ameweza kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kufikia sasa. Museveni hajampongeza, Paul Kagame hajampongeza, wa Burundi hajampongeza, wa Rwanda hajampongeza, wa South Sudan, wote wamekaa kimya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ambayo inaeleweka sana. Kwa sababu ukimpongeza Mama Samia ina maana kwamba unakubaliana na chochote ambacho kinaendelea Tanzania, na ina maana umekubaliana na uchaguzi ambao ulifanyika Tanzania, unasema kwamba ulifanyika kwa njia ya huru na haki, of which dunia yote imeona, imeangalia na ikaona kwamba Tanzania hakuna uchaguzi wa huru na haki umefanyika pale. Ukiangalia Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa hana mpinzani, mpinzani wake alikuwa ndani ambaye ni Tundu Lissu, alikuwa amemfunga. Sasa Tanzania ilifanya uchaguzi ambao hauna competitor. Ni sawa sawa na kusema kwamba wakati William Ruto na Raila Odinga walikuwa wanashindana, Raila Odinga kwa sababu alikuwa kwa serikali ya Kenyatta angeamua kuambia Uhuru wamshike Uhuru William Ruto wamweke ndani, alafu waende kwa uchaguzi bila William Ruto. Hakuna uchaguzi ungeendelea kwa sababu hao ndio walikuwa the main competitors, kwa sababu Raila angeenda kwa uchaguzi na Wajackoyah pamoja na Mwaura. Wakenya wangeangalia na kusema kwamba hakuna uchaguzi umefanyika wa huru kwa sababu mpinzani mkubwa yuko ndani, na ungepata kwamba Raila Odinga angepata 90% ya kura kwa sababu angeenda na mpinzani. Lakini ukiwa na mpinzani wako, hata ukimshinda na asilimia kidogo tu, hata kama utafanya ukora, lakini ionekane kwamba mlienda kwa ballot pamoja na ulimshinda, hata kama ni kwa asilimia kidogo tu, ulimshinda na kidogo tu, at least hiyo ina make sense na inaeleweka, na hata haitakuwa ni vigumu kuweza kuwa convince watu kwamba nilienda kwa uchaguzi na nimemshinda. Kwa sababu tunapozungumza kama Mama Samia angemwachilia Tundu Lissu na waende kwa uchaguzi pamoja na hata wafanye ukora yao, Mama Samia apate kura milioni kama 13 na Tundu Lissu apate milioni 7. Automatically tungekuwa tunasema kwamba congratulations Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu angekuwa ameshinda, kwa sababu mshindani wake ako pale, angekuwa amemshinda na watu wangeona life kwamba Tundu Lissu ameshindwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kwenda kwa uchaguzi mwenyewe sidhani kama unahitaji kuwa congratulated. Ni kama kwa mfano tuseme kwa kukimbia, unaenda kwa uwanja wa kukimbia, unakimbia mwenyewe alafu unajiita mshindi. Sasa wewe ni mshindi kwa sababu hakuna mtu mwingine alikuwa pale. Maybe kama kungekuwa na mtu mwingine angekushinda, lakini kwa sababu umekimbia mwenyewe, inamaanisha kwamba wewe ni mshindi kwa sababu hakuna mtu mwingine. So hiyo ndio inaendelea Tanzania. Mama Samia Suluhu sasa ni mshindi, ni president elect kwa sababu hakukuwa na mtu mwingine wa kuchaguliwa, hakukuwa na mtu mwingine hata mmoja. So Mama Samia ni president elect kwa sababu hakukuwa na mtu mwingine wa kuweza kuchaguliwa. Though ni maoni yangu hiyo, sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics, usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.